Ala maalum ambazo akizitumia mu'min hizi kwake yeye inakuwa ni kinga ya kutosheleza ya kumfaulisha akafika anakotarajia salama. Utakuta Mwenyezi Mungu katika nyingine husema inna hadhihi tadhkiratun, haya yote niliyokuelezeni, niliyokufahamisheni, niliyokuamrisheni, niliyokukatazeni, niliyokushaurini, haya ni mawaidha yenye manufaa kwa wenye kuyathamini. Faman shaa, kwa hivyo kwa anayetaka, you are free to choose whatever you like, lakini faman shaa, anayetaka kwamba anayo matumaini kwamba tunakokwenda yako mambo mazuri na mimi ninayahitaji. Kwa hiyo anayetaka mwenyewe, ittakhadha ila rabbihi sabila, ataichukua hii njia itakayompeleka salama kwa Mola wake. Anayetaka, si lazima, si lazima ya Mwenyezi Mungu, si kama wewe ndio uko huru kufanya upendavyo na yeye ataridhika, la. Sasa wewe unayetaraji, ukiona iko haja ya kutafuta wasila, njia njema ya kukufaulisha, basi ndio hii aliyoiweka, wanayopita watu wanaofaulu. Na wewe ukiona hii ngumu, mbaya, nzito, haitekelezeki, itakuwa ni amuzi lako mwenyewe. Kwa hiyo waumini wameambiwa watake ulinzi kwa Mwenyezi Mungu ambaye yeye ni mlezi wa watu, mfalme wa watu, na ndiye Mola mwenye kukusudiwa kwa ibada na watu. Ulinzi huu ni kwamba wewe upewe upate kusalimika na shari za mashaitani wa kijini na wa kibinadamu. Min sharri alwaswasi alkhannasi, ai maana ya maneno ni kwamba min sharri shaitani alladhi, najikinga kwa Mwenyezi Mungu aniepushe na shari ya shaitani ambaye yulqi haditha sui fi nafsi, huwa anatia maongezi mabaya ya kiushawishi katika nafsi ya mtu. Wayuwaswisu, na huwa anamtia wasiwasi, mushkeli, shughuli hivi ya kutamani jambo au kuchukia jambo kinyume nyume. Alilopendekezeshwa yeye atalichukia, alione baya, halina maslahi, halifanani na mazingira yake. Na lile alilokatazwa yeye ndo alipende, alione zuri, na atumie uwezo wake wote alionao kulitenda hilo. Huu ni katika wasiwasi wa shaitani anautia kwenye nafsi ya watu. Yuwaswisu lilinsani, shaitani huwa anamtia wasiwasi mwanadamu, liyughriyahu, ili amdanganye, ampoteze, bila asyani, kwa kumshawishi afanye maasi, awe ni kiumbe aliyeasi. Asyani ni opposite ya neno taa. Maana kutii ni kukubali kutekeleza agizo ulilopewa au kukubali kuacha jambo ulilokatazwa. Wewe ndo utakuwa mtiifu. Na kuasi ni kinyume chake, utafanya lile ambalo wewe umekatazwa, ndo umeasi, na utawacha lile ambalo umeamrishwa. Huku kote ni kuasi. Kwa hiyo shaitani kazi yake ni kumfanya mwanadamu asiwe mtii kwa Mola wake, na huu ndio wasiwasi ambao mwanadamu hukumbana nao, kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwenye sura ya 50 aya ya 16 na zinazofuata hapo mbili mbele yake. Mwenyezi Mungu anasema walaqad khalaqnal insana, kwa hakika sisi ndiyo tuliomuumba mwanadamu. Wana'lamu, na tunajua fika, ma tuwaswisu bihi nafsuhu, mambo ambayo mwanadamu yanampa mushkeli, wasiwasi katika nafsi yake. Sio wasiwasi ule wa wenda wazimu au wa kughumiwa akili yako kutokuwa timamu, la, sio wasiwasi ule. Ni wasiwasi wa kukupangulia insafu, utu na ubinadamu na heshima uliopewa, mambo ukayafanya kinyume nyume. Lile zuri wewe ndo ukaliona baya, na baya kwako ndo likawa zuri. Ndo huo wasiwasi wenyewe. Walaqad khalaqna al-insana, kwa hakika tumemuumba sisi wanadamu, tumemuumba sisi mwanadamu. Wanalamu, na tunajua, ma tuwaswisu bihi nafsuhu, jambo ambalo hilo huwa linatia wasiwasi katika nafsi yake. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, na sisi tuko karibu naye zaidi mwanadamu kuliko hata mshipa wake wa shingo. Ni kiungo kimo ndani ya mwili wako, lakini hicho kiko mbali na wewe kuliko Mwenyezi Mungu alivyo karibu na wewe. Kwa hiyo wasiwasi ni lile jambo ambalo roho yako itakuwa inalipenda zaidi, na mapenzi yenyewe yako kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu, au jambo ukawa unalichukia sana, lakini kuchukia kwako pia kukawa kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Huo ndio wasiwasi wenyewe. Katika sura ya 4, Suratu Nisai, aya ya 117, 118, 119 mpaka 20, Mwenyezi Mungu anatusimulia namna ya wasiwasi huu unaozungumzwa hapa, ambao mwanadamu mwenye imani lazima atake ulinzi kutokana na wasiwasi huo. Aya 117 sura ya 4, Mwenyezi Mungu anasema in yad'una illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida. Watu wa batili washirikina hakuna wanayemwabudu ila wanaabudu vitu vyenye jinsi ya kike au wito wa kike kama masanamu na vitu vinginevyo, na hakuna wanayemwabudu badala ya Mwenyezi Mungu isipokuwa wanamwabudu sheitani aliyeasi. Maana sheitani yeye mwenyewe ni kiumbe aliyepaswa kumwabudu muumbaji wake, lakini yeye kwa makusudi kaasi na anataka viumbe wengine wote waasi kama yeye alivyoasi. Kwa hiyo watu wanaoacha kumtii Mwenyezi Mungu wanakubali au wanataka kumwasi Mwenyezi Mungu kwa kumfuata yule kiongozi anayeongoza uasi katika ufalme wa Mwenyezi Mungu ambaye ni sheitani. In yad'una illa shaytanan marida, hakuna wanayemwabudu wakikosa kumwabudu Mungu isipokuwa wanamwabudu sheitani aliyeasi. Laanahu Allahu, Mwenyezi Mungu alimlaani kiumbe huyu sheitani, kamtoa katika rehema zake. Wakala, na baada ya kulaaniwa akasema, la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruda, wallahi nitajichukulia katika hawa waja wako hawa uliowaumba kwa ibada, nitajichukulia fungu la kutosheleza mpaka niridhike kwamba kweli nimewapata wengi. Mwenyezi Mungu akasema katika kusimulia ahadi alizochukua huyu shaitani ambaye watu wenye imani wanaambiwa wajikinge naye, na hapana pahala watakapopata ulinzi dhidi ya huyu ila kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana na lengo la hii sura. Shaitani huyu alichukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu akasema, wala udhillannahum, wallahi ninakuwa pia nitawapoteza wote. Wewe si unaona umewaheshimu sana hawa, umewatukuza kuliko mimi eh? Basi nitawapoteza wote. Wala udhillannahum, wallahi nitawapoteza watoto wa Adam. Wala umanniyannahum, na nitawajaza matumaini yasiyokuwa na maslahi, yani nitawatamanisha mambo wayapende wala hayana mwisho mwema na wao. Wewe si una lengo zuri la kwamba hao ndo wanaheshima kuliko mimi? Itaonekana kama wanaheshima kweli, hawawezi kukuthamini hawa, nitawaharibu. Wala amurannahum, na nitawapa amri zangu hawa, niwaamrishe niwaendeshe puta. Fala yubatikunna adhana al-an'am, watathubutu mpaka kukata masikio ya wanyama kwa imani za kishirikina usizoziridhia. Atakatwa mnyama sikio awekwe alama, huyu ni kwa ajili ya matumizi ya Mungu wetu fulani, na huyu kwa ajili ya matumizi ya itikadi fulani, kinyume na ridhaa yako watafanya hawa. Wala amurannahum, na nitawaamrisha, wallahi nitawaamrisha, fala yughayyirunna khalqa Allah, lazima watalibadilisha umbile la Mwenyezi Mungu. Kubadilisha umbile tunafahamu ni hata katika Kiswahili hilo neno liko. Kubadilisha umbile la Mwenyezi Mungu, kasema nimewaumba majini na wanadamu wanitumikie. Kwa hiyo yeye anaahidi atawafanya wasitekeleze hilo lengo, hawatokuwa watumishi wa yule aliyewaleta kwa ajili ya kumtumikia. Nitawawekea njia ya maisha waishi kwa kufuata muongozo wangu mie, basi watabadilishiwa umbile, hawatautumia muongozo wa muumbaji, watabunisha au watabunishwa miongozo mingine. Nitawawekea sharia katika shughuli zao, wao wazitumia hizo katika kuleta uadilifu. Nitawapoteza, hawatozitumia hizo. Mradi kila alilolipanga Mungu viumbe wanalipangua kwa sababu ya malengo ya ahadi za huyu shaitani. Wanaume ni wanaume na wanawake ni wanawake, basi wamefika kubadilisha umbile. Kuna haki za binadamu za kimataifa zinazowapa uhuru na haki kuoana watu wa jinsia moja. Juzi tu tumeshuhudia huko katika nchi zilizoendelea Kwamba mwanamke wa kwanza profesa ambaye kasomea elimu ya dini ya Kiislamu kaongoza sala, hutuba ya Ijumaa na sala, akawasalisha wanaume na wanawake waliochanganyika katika msikiti. Yaani sasa katika hizo ahadi za kwamba lazima wapoteze lengo, wabadilishe umbile, wanaonekana ni Waislamu tu katika dunia ndo watu waliokuwa sio wastaarabu. Wanawatenga na kuwadhalilisha wanawake. Katika tawala zote, vyombo vya kutunga sheria wamo, mabungeni wamo, nafasi za uongozi wanapewa. Ni dini hii moja tu ndo inawadhalilisha. Kwa hiyo sasa tufanye mpango gani? Mpango wa muda mrefu kwamba huu tunaanzia hivi na tutapiga kampeni kuwashawishi na kuwahamasisha watu waachane na dini kama hii mbaya yenye mambo yasiyo na ustaarabu. Kwa hiyo mwanamama kapewa msikiti mkubwa wenye watu, mchanganyiko wa wanaume na wanawake, hamna tena kuwatengea sehemu huko mkawatenga, maana kama wao ni vinyago, lazima muwape haki zao sawa sawa. Na maadam wao ndo wenye hatamu ya dunia, na hilo wakilitangaza basi litapata washabiki mpaka huku waseme kweli dini yetu hii ya kijinga haikubaliani na mazingira ya kisasa, kwa hiyo lazima tuifanyie marekebisho. Mradi shaitani kasema nitawashawishi mpaka wabadilishe umbile la Mwenyezi Mungu. Aya hiyo ikamalizia kwa kusema waman yattakhidhi shaitana waliya min duni la faqad khasira khusrana mubina. Mtu yoyote yule atakayekubali uongozi wa shaitani badala ya Mwenyezi Mungu, shaitani akamfanya mipango yake hii ya ushawishi ni mizuri, haina matatizo, akaikubali moja kwa moja na kuikumbatia, akaitumikia na kuitekeleza, faqad khasira, mtu huyo kwa hakika kala hasara, tena khusrana mubina, hasara ya wazi kabisa. Hizo ndio ahadi za shaitani, na haya anayoyafanya mpaka watu wakayakubali ndiyo wasiwasi wake, sio wasiwasi ule wa uchizi au mental disorder. Ni kwamba kuwaparaganyia insafu, heshima, utu waliopewa, la kweli walione uongo na la uongo liwe kweli, haki kwao iwe batili na batili iwe haki, haramu kwao iwe halali na halali ndiyo haramu. Hivi ndivyo ambavyo shaitani hutia wasiwasi katika nyoyo za watu. Na katika sura ya 17 kama ilivyoandikwa kwenye aya ya 61 mpaka 63, Allah subhanahu wa ta'ala, au mpaka 65 si vibaya, Mwenyezi Mungu anasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis qala aasjudu liman khalaqta tina qala ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yaumi alqiyama la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila qala dhhab faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura wastafziz man istata'ta minhum bisawtik wajlib alayhim bikhaylika wa rajlik washarikhum fil amwali wal auladi wa'idhum wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura inna ibadi laysa laka alayhim sultanun wa kafa birabbika wakila. Wa idh qulna lilmalaikati, kumbuka tuliposema kuwaambia malaika, usjudu li Adam, malaika nyote mpeni heshima Adam, nimemuumba, nimempa heshima, ana hadhi maalum, nataka nyote mumpe heshima. Fasajadu, wakasujudi malaika wote sijida ya kumpa heshima Adam, illa Iblisa, isipokuwa Ibilisi kakataa. Ndo huyo huyo kiongozi wa huu uasi au upinzani, Ibilisi kakataa kutoa heshima kwa Adam. Kala, kasema, badala ya kutekeleza amri aliyopewa kaja na ufedhuli, anasema asjudu liman khalaqta tina, hivyo mimi nikasujudie kitu ulichoumba kwa dongo, ukanisujudishie kitu ulichoumba kwa dongo mie? Hapana, haiwezekani. Sasa muumbaji na kiumbe wake wakawa wanaoneshana maajabu. Aasjudu liman khalaqta tina, hivyo mie nikasujudie kitu ulichokiumba kwa dongo? Haiwezekani, sifanyi hivyo. Qala Akaendelea kusema Ibilisi, araaitaka hadha alladhi karramta alayya, hivi ndo unaona maamuzi yako. Araaitaka, kama unajiona hivi ulivyoamua ni sawa kumpa huyu heshima na mie ndo niwe chini yake ni mheshimu huyu? Ama hapa umekosea, maamuzi yako sio sawa. Araaitaka hadha alladhi karramta alayya, ndo unajiona hivi uamuzi uliochukua wa huyu kumkirimu juu yangu mimi. La in akhartani, wallahi kama utanichelewesha ukanipa muda wa kutosheleza, la ahtanikanna ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, wallahi nitawapoteza, nitawadanganya kizazi chake huyu isipokuwa kidogo watanshinda. Kwa sababu wewe una pawa ya kufanya utakavyo, lakini kama utayaacha mambo kama yalivyo na mimi ukanipa muda wa kutosha, wallahi ninakuwa pia nitawapoteza, nitawadanganya kizazi cha Adamu wote, hawawezi kufanikiwa. Unawapa hawa heshima kuliko mie. Mimi hapa wa zamani mkongwe anaumbwa huyu namuona, alafu mie nikatoa heshima kwa huyu, haiwezekani, mtawapoteza. Maajabu hayo, kama mifano yetu sisi tunaposoma vile, ukitoka huko katika sekondari umeingia chuo, hasa kiwe cha dakhalia, basi wewe unaitwa newcomer, tena unafanywa vituko hapo na old comers mpaka uchukie kuja uone bora ntoroke au kambini. Kwa hiyo na huyu bwana Ibilisi yeye hakuona ni maamuzi ya busara kuumbwa kiumbe anamuona, alafu yeye ndo akapewa hadhi zaidi mpaka na yeye akaambiwa hati ampe heshima. Akaona hili sio jambo la busara hata kidogo. Kwa hiyo yeye binafsi halikumridhisha na akaweka ahadi mbaya, atawapoteza wote. Qala dhhab, Mwenyezi Mungu akamwambia tokelea mbali hapa, tokelea mbali wewe humo katika rehema zangu kuanzia sasa. Na si kama Mwenyezi Mungu ana dasturi ya hasira za haraka haraka. Huyu bwana kiumbe huyu ana maudhi ya siku nyingi yanajulikana, mambo ambayo hayapendi Mwenyezi Mungu, sifa na tabia mbaya ya hikdi, jeuri, kiburi, kujivuna. Sasa ili yatokeze yale ambayo ni mambo ya siri, ndo akafanya mtihani huo. Hata malaika ambao walikuwa naye siku nyingi Ibilisi hawajamjua undani wake, wanamuona ni kiumbe safi tu, mtiifu, anafanya ibada, lakini yalojificha hayajulikani mpaka pafanywe mtihani ndo yatokeze. Mtihani uliofanywa ni kuumbwa kiumbe akapewa madaraka na hadhi maalum, yeye akawa hakuridhika na maamuzi ya Mola wake. Kwa hiyo akaahidi yote aliyoyaahidi, ambayo katika darsa za mbele inshallah tunaweza tukakuta au tukapitia sehemu za ukamilifu au ukunjufu zaidi wa historia ya Adam na Ibilisi. Mwenyezi Mungu akaambia toka katika rehema zangu, idhhab, qala dhhab faman tabi'aka minhum, na hao watakaokubali kukufuata wewe katika kizazi cha Adam. Adam posti yake ndio hiyo hiyo, nimejalia yeye awe khalifa, heshima yake iko pale pale na malaika wote watamuheshimu, na kizazi chake kitakachofuata nyayo zake kitabaki kuwa na heshima yao ile niliyoikadiria. Hawa ni makhalifa ardhini. Lakini faman tabi'aka minhum, atakaye kufuata wewe katika kizazi cha Adam, wakaona maamuzi yako na miongozo yako bora zaidi kwao kuliko yangu mimi, la ahta waman tabi'aka minhum, atakayekufuata katika watoto wa Adam, fa inna jahannama jazaaukum jazaan mawfura, moto wa jahannamu itakuwa ndo malipo yenu muafaka kwa kitendo chenu cha kuniasi. Kwa hiyo wewe Ibilisi, jini na kizazi chako cha majini, na wewe Ibilisi na hao companions wako katika kizazi cha Adam watakao kufuata wewe, wote motoni itakuwa ndo makazi yenu. Na isitoshe tu kwamba nenda na watakao kufuata itakuwa ndo makazi yao, ukaona labda nitakuwekea vikwazo, la wastafziz man istata'ta minhum, ninakuruhusu uwashawishi utakaowaweza katika kizazi cha Adam. Istafziz man istata'ta minhum, washawishi wahamasishe utakaowaweza, utakaofaulu kuwapata wako wewe hao na wakufuate. Bisautika, kwa kutumia sauti yako.
Wajlib alaihim bikhailika warajlika, ajlib alaihim bikhailika warajlika. Hizo ni military terminologies, lugha za kijeshi. Wa ajlib alaihim, waandalie, wapangie vizuri safu za vikosi vyako. Bikhailika, vikosi vya wapanda farasi, warajilika, na vikosi vya waendao kwa miguu. Ilipoteremka Qur'ani hakukuwa na teknoloji kama tulionayo hivi sasa ya mambo ya magari, vita vya kutumia silaha za mabunduki, makombora ya masafa marefu au ndege za kutupa makombora ya kuua watu wengi au kuvunja ngome. Majeshi ya wakati huo yalikuwa yanatumia vipando vya wanyama na silaha za mikononi tu. Kwa hiyo ilikuja kwa sababu ya mazingira ya wakati ilipoteremka Qur'ani, na kama ingelikuwa imeshuka sasa yangetajwa haya yanayotumika katika zama hizi. Lakini kaambiwa waajlib alaihim, panga safu zako na ufanye maandalizi ya kuwavamia kimashambulizi hawa watoto wa Adam. Bikhailika, kwa kutumia vikosi vya jeshi lako vyenye kupanda farasi, warajilika, na vikosi vya jeshi lako vyenye kwenda kwa miguu. Vikosi vya miguu kwa lugha ya kisasa ya kijeshi vinaitwa infantry, na vikosi vya vinginevyo vya silaha za makombora ya kutupa vinaitwa labda itakuwa ni hivyo vya mizinga vitakuwa vinaitwa artillery, au vinginevyo vya ndege vitaitwa air force. Lakini kaambiwa Ibilisi apange vikosi vyake ili ndo anaonyesha ule uadui na lazima afanye mashambulizi, basi apange vikosi vyake vizuri, apambane jeshi lake yeye na jeshi la Mwenyezi Mungu. Washarikhum fil amwali wal auladi, nafanya ushirika na watoto wa Adamu watakao kufuata, wahusishe sana katika mapenzi ya mali, watoto. Yani wao wataishi dunia yao yote wanashughulikia mali, watoto, anasa, starehe, kwa kuitikia sauti yako. Waiduhum, na waahidi ahadi mbalimbali utakazoweza kuwaahidi. Lakini wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, shaitani hawaahidi wanadamu jambo akawatimizia ahadi, ila kila analoahidi anawadanganya. Hakuna hata moja katika analoahidi likawa. Na kule kwenye sura ya 4 tuliposoma aya ya 110 aya 120, aya 120, Mwenyezi Mungu anasema yaiduhum wa yumannihim, shaitani huwa anawaahidi ahadi nyingi watu. Wengine wanaambia hakuna kufufuliwa chochote bwana, wewe starehe tu. Basi mtu anaamini hivyo na anasema hadharani hakuna kufufuliwa, ndo kapandikiziwa kitu moyoni na moyo wake unaitakidi hivyo. Maisha ndo haya haya tu bwana, asikudanganye huyo, tusitishane bwana, huyu katika watu walioishiwa tu. Basi yeye kafungua macho kaona dunia, dunia nzuri na ng'ara, yeye hana jenginelo ila maisha yake yote anaimarisha dunia yake mpaka siku yake ya kufa, kwa sababu kaahidiwa na shaitani kufufuliwa hakuna. Mwingine anadhulumu tu mradi yeye apate na watu wengine wakose, kwamba ana matumaini hakuna kufufuliwa. Kaahidiwa kwamba wewe fanya tu, maana una haki ya kuwa hivyo, wewe ndo mwenyewe ati bwana. Kwa hiyo kapandikiziwa dhana ile moyoni mwake na anajisikia yuko right kwenye kila analolifanya. Yaiduhum wa yumannihim, shaitani huwa anawaahidi watu ahadi mbalimbali, si kwa lugha ya kawaida, plain language, lakini ni kwa ushawishi. Ndo huo wasiwasi wenyewe humpandikizia ile dhana moyoni, na yule mtu akawa anaitakidi hivyo kwamba mimi ndo mwenyewe na huyo hana haki, basi akadhulumu tu. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, hakuna analoahidi watu shaitani ila ahadi zake huishia kwenye udanganyifu. Anaowaambia kufufuliwa hakuna, kufufuliwa kuko, watakuja kufufuliwa alafu waadhirike, waseme lo, kumbe tumefufuliwa kweli. Anawaambia hakuna moto, hakuna pepo, hakuna chochote, lakini watafufuliwa na wataona wanaokwenda motoni na wataona wanaokwenda peponi. Kwa hiyo analoahidi shaitani kumwahidi mwanadamu lolote sio la kweli, anamdanganya, na ndivyo alivyokusudia kuwadanganya. Kwa hiyo aya kama hizo ziko nyingi ambazo huo ndio wasiwasi wanaopewa watu, kuambiwa wewe mheshimiwa, akakukalia mbele mtu akamwambia wewe unajua mimi nani, utaniona basi. Alafu ndo akapania kweli kweli ya kuonyeshe, kumbe lile analolifanya wala halikumstahikia kufanya, lakini ndo kapambiwa vile, anajiona yeye ana haki, yeye ndo mwenye Mambo yote, kila kitu. Na yeye ana haki, ana mamlaka ya kufanya kila ambalo limo ndani ya uwezo wake. Kwa hiyo yeye asigombwe, asifahamishwe, asishauriwe, kwa sababu yeye ndo muongozaji, yeye ndiyo mpangaji, yeye ndiye anayejua, yeye kasoma. Kwa hiyo yeye anakuwa ni katika watu waliojitosheleza, manistaghna, watu waliojitosheleza. Hapa Mwenyezi Mungu kawaambia watu wenye imani, waumini, wenye dini, kuanzia mtume wao na kila anayemfuata mtume, qul a'udhu birabbin nasi, sema kama unataka kufanikiwa lazima utake ulinzi. Sema nataka ulinzi kwa Bwana mwenye kuwalea watu, akasimama juu ya kuwakidhia mahitaji na haja zao mbalimbali. Maliki nasi, mfalme wa watu, kuanzia wanaotawala na wanaotawaliwa, mtawala wao mkuu ndiyo yeye, wote wako chini ya mamlaka yake. Ilahi nasi ni Mola mwenye kukusudiwa kwa ibada na watu. Naomba kwa Bwana huyo min shari, aniepushe na shari, anipe ulinzi niepukane na shari, alwaswasi, wa shari ya wasiwasi, alkhannasi, wa yule muovu ambaye alladhi yuwaswisu fi suduri nasi, anayetia wasiwasi katika vifua vya watu. Huyo ni sheitani na sio mwingineo. Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi ambayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna shaitana wadhi'un khatamahu, hakika ya shaitani kaweka hatamu zake, wa anfahu, na pua yake, ala qalbi ibni adam, kwenye moyo wa binadamu. Yani mradi kwenye moyo wa binadamu, yeye kafungua ofisi hapo, kaweka zana zake zote kwenye moyo. Yani ule moyo yeye ndo anaodili nao, kwa sababu moyo ndo chombo cha kutoa maamuzi. Akili hufikiri, akili ina respond na viungo vyote vya mwili, ikiwa ni macho, masikio, ngozi na kila kiungo cha mwilini, hata viungo vya ndani. Mara unasikia njaa, unasikia kiu, unasikia hivi, unasikia ninaumwa, kwamba akili ina respond na kila lililomo mwilini, ina uhusiano na viungo vyote. Lakini katika masala ya kusikia, kuona, kuambiwa maneno au kuona vielelezo vya kimaumbile, halafu fikra zinazopatikana hapo, moyo ndio unaokuwa ukatoa maamuzi. Watu wanakaa katika vikao, mikutano ya kitaifa, ya kimataifa, halafu kila mmoja akatoa mchango katika kutaka kupata maazimio yaliyo mazuri yatakayotendewa kazi. Kwa hiyo watu wamepewa capability kama hiyo ya kutumia akili, uwezo wao wote, lakini moyo nao ndio unaokuwa ukatoa maamuzi. Kwa hiyo hapo moyoni panapo chombo cha kutoa maamuzi, basi ndipo ambapo Ibilisi yeye hapo kaweka vifaa vyake, anacheza na hapo kadiri anavyopenda, mradi kuhakikisha hakuna binadamu atakayefanikiwa. Na ili Mwenyezi Mungu kuhakikisha wawepo binadamu watakaofanikiwa, na yeye akatoa nyenzo zake zitakapotumika hizi, akipenda kuzitumia hizi binadamu lazima afanikiwe. Kwa hiyo kuna competition au kuna opposition. Kama ni demokrasia, basi Mwenyezi Mungu yeye kaikubali demokrasi mapema. Anajijua na adui yangu na keshani ahidi ahadi mbaya, lakini bado akaambia kakaeni huko huko, yeye Ibilisi na Adam pamoja, mtakuwa maadui wenyewe kwa wenyewe. Lakini Adamu, ukitaka kufanikiwa huna budi ufuate instructions zinazotoka kwangu. Hukuzifuata au watoto wako hawakuzifuata, muelewe adui mnaye huyu atakupotezeni. Kwa hiyo watu wote ambao wanapenda kufanikiwa, wameamini, hawana budi watumie hizi nyenzo, ndo peke yake zitakazowafaulisha, zitakazowafanya wafaulu. Na kuziwacha hizi basi ni kujiingiza wenyewe katika mikono ya shaitani na kujitayarishia mahala pabaya. Kwa hiyo anaweka Ibilisi zana zake moyoni mwa wanadamu. Fa idha dhakara Allah, mwanadamu huyu akimkumbuka Mwenyezi Mungu, khanasa, shaitani husitisha kazi zake, ana fail kufanya kazi zake zote za ushawishi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, alladhina yatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Watu wema waliofaulu ni wale ambao wanazidhibiti nyoyo zao Au zinatulia nyoyo zao kwa kupitishwa dhikri ya Mungu, utajo wa Mungu moyoni. Na eleweni kwamba kwa kumtaja Mwenyezi Mungu basi moyo lazima utulizane, utabaki kwenye taa. Mwenye moyo huo anakuwa ni mstaarabu. Na ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, ala fil jasadi mudghatan, eleweni kwenye mwili wa mtu mna kijipande kidogo cha nyama. Idha salahat, kikitengenea kijipande hicho cha nyama, salaha aljasadu kulluhu, mwili mzima unakuwa umetengenea, ni mwema mwili huo. Wa idha fasadat, kipande hicho cha nyama kikifisidika kikawa kibaya, fasada aljasadu kullu, kina uharibu mwili mzima. Kwa hiyo ubongo hautawaza mema, mikono haitakuwa na uadilifu, macho yataangalia yatakuwa yanatumiwa vibaya, masikio halikadhalika, kila cha mwilini kitaharibika na kitapoteza mwelekeo ikiwa moyo umekamatwa na mpinzani. Lakini moyo ukaelekezwa kwa Mwenyezi Mungu, moyo huu lazima utanyosha kila kiungo cha mwili. Atakuwa huyu mtu mwadilifu, fikira zake njema, ulimi wake unatamka yaliyo yenye sawabu, yenye kusibu, masikio yake yatasikiliza vyenye kufaa, na kwa macho yake yataangalia vilivyoruhusiwa. Moyo huo. Kwa hiyo sheitani anakaa kwenye moyo, anautumia moyo, lakini kinga bora zaidi moyo usalimike ni mtu kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Na ndio maana katika darsa ya kwanza kabisa tulipoanza habari ya audhu na bismillahi, tukasema kwamba mwanadamu mwenye imani kapewa nyenzo hizi ni muhimu kwa maisha yake yote, kwamba ili yeye afaulu asiachane na matumizi ya hivi vitu viwili, isti'adha wal basmala. Atake ulinzi kwa Mwenyezi Mungu kwenye kila jambo lake, na anapoanza jambo lolote aanze kwa jina la Mwenyezi Mungu. Anapokuwa yeye yuko na Mungu, sheitani hana nafasi. Pia kuna maneno yako katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu anasema, Ibn Adama, ewe mtoto wa Adam, ati'ni biqadri ma yamilu qalbuka ila dunya, jilazimishe kuwa mtiifu kwangu, tii vile ninavyotaka kwa kiasi utakavyoona moyo wako unamili kukupendezesha dunia. Kama moyo wako unawaangalia watu waliofanikiwa katika dunia na wewe ukapenda uwe kama wao japo kwa njia zisizofaa, udhibiti moyo huo, moyo udhibiti usende katika matamanio ya dunia. Wa ila, kama hukufanya hivyo, kama wewe hushindani na moyo wako ukauachia tu kila unalotamani ukauridhia, ukhriju mahabbati min qalbik, mimi ninaondosha mapenzi yangu moyoni mwako. Yani moyo wako ukaipenda dunia, Mwenyezi Mungu mapenzi yake ndani ya moyo huo huondosha. Kwa hiyo huo moyo totally utakuwa unapenda dunia tu basi. Mungu au la Mungu lolote linakosa nafasi. Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, atiani, nitii mimi, biqadri ma, kwa kiasi ambacho yamilu qalbuka ila dunia, moyo wako unamili kupenda dunia, kuithamini dunia. Wa ila, kama hukufanya hivyo, kujilazimisha kuwa mtiifu kwangu, ukhriju mahabbati, mimi ninaondosha au nitaondosha mapenzi yangu, min qalbika, kutoka kwenye moyo wako. Kwa hiyo mimi na wewe tutakuwa hatuelewani, hunipendi sikupendi, tutabaki tumechukiana hivyo hivyo. Wewe penda dunia na wakati mimi nimekukasirikia. Na utakapomaliza hayo maraha yako ya duniani, utakuja kukutana na mimi hali ya kuwa nimekukasirikia. Kwa nini iwe hivyo? Fa inni, kwa sababu mimi la ajmau, sichanganyi pamoja. Mwenyezi Mungu anasema fa inni, kwa sababu mimi la ajmau, sijumuishi pamoja hubi wa hubba dunia, mapenzi yangu na mapenzi ya dunia. Yani moyo huo huo unapenda dunia na moyo huo huo umpende Mungu na dini yake, haimkiniki. Fa inni, kwa sababu mimi la ajmau, sichanganyi pamoja hubi wa hubba dunia, mapenzi yangu na mapenzi ya dunia yakakae kwenye moyo mmoja, sichanganyi vitu viwili hivi pamoja, abadan abadan, maisha sifanyi hivyo. Kama la yathbutu almau wannaru fi ina'in wahidin abada, kama ambavyo maji na moto hayawezi kukaa pamoja kwenye chombo kimoja maisha.
Yani chombo kimoja hicho hicho utie moto, halafu uweke na maji, moto uwake na maji yabakie. Haiwezekani. Lazima kimoja kitamzidi mwenzake pawa. Kama moto utakuwa mwingi ukanyunyiza vimaji kidogo, basi maji obviously yata evaporate na moto uendelee kumaintain. Na maji yakawa yana uwezo wa kuuzima moto, moto utazimika, yatawale maji peke yake. Yatabaki na moto kwanza, yaendelee kupambana, halafu yatapoa, yabakie maji. Lakini hayawezi kukaa maji na moto, moto ukaendelea kuwaka na maji yakawemo ndani ya chombo kimoja. Ndivyo yalivyo mapenzi ndani ya moyo wa mtu. Ikipenda moyo wa mtu, ukipenda dunia, dini inatoweka, haiwezi kukaa. Au ukipenda dini, dunia inatoweka, na kuviweka vyote viwili pamoja muhali, kama ilivyo kwenye aya ya 4 ya sura ya 33. Allah anasema ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi, Mwenyezi Mungu hajamjaaliapo mtu yoyote dunia hii akawa ana mioyo miwili ndani ya kifua chake. Kwa maana hiyo, moyo mmoja akautumia kwa mambo yake ya dunia na moyo mmoja akautumia kwa mambo yake ya dini, moyo mmoja kwa maslahi yake mwenyewe na raha zake, na moyo mmoja ikawa ni kwa ajili ya mapenzi ya Mola wake. Hajaumbwapo mtu wa aina hiyo mwenye mioyo miwili kifuani mwake, kwa sababu moyo ni mmoja, chochote kitakachokizidi kingine ndicho kitakachotawala humo moyoni. Otherwise itakuwa ni unafiki. Mtu kujidai ana dini sana, shehe mkubwa sana, ana mawaidha sana, lakini mwenyewe akawa hajanyooka kwenye yale ambayo anayahubiri. Kesi kama hizo Mungu ndo anajua zaidi, za watu wanafiki. Dhahiri yao inaonekana njema, lakini ndani yao ikawa sio nzuri. Kwa hiyo mtu anayetaka kufanikiwa, muumini mwenye matarajio na mafanikio ya maisha bora yajayo, hana budi mambo kama haya ya hatari atake kuepushwa nayo, na hakuna yoyote anayeweza kumlinda mwanadamu na shari kama hizi za matamanio na vitu vingine ila Mwenyezi Mungu aliyemuumba ndiye anayejua vitu na siri zake. Tuko pamoja nadhani. Kwa hiyo hii Mtume ndo anasema kwamba Ibilisi au shaitani anakuwa na nyenzo zake kaweka kwenye moyo wa mtu, lakini huyu mtu anapokuwa akamkumbuka Mwenyezi Mungu, Ibilisi hushindwa kufanya kazi zake, anasitisha shughuli zote pale, muda moyo huu ukawa uko kwenye dhikri. Na pia tulisema hili katika darsa ya mwanzo kabisa, Mama Aisha radhiallahu anha amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, yadhkurullaha, anamdhikiri Mwenyezi Mungu fi kulli ahyanihi, kwenye hali zake zote na mazingira yote yaliyo. Akitaka kula ana adhkari zake, akishakula ana adhkari, anamkumbuka Mungu. Akiondoka kwenye kula ana adhkari, akiingia nyumbani kwake kutoka safari anamdhikiri Mungu, akitaka kutoka anamdhikiri Mungu. Alimradi yeye kila tendo analihusisha na Mwenyezi Mungu kwa namna yoyote ile. Hii ndo dhikri, kwamba mtu anayeitwa dhakirun katika wale dhakirina Allah kathiran wa dhakirati, basi wanatakiwa mambo yao yote wanayoyafanya ya kidunia, ya kidini, ya kiibada, ya kijamii, wayahusishe na Mungu moja kwa moja. Hiyo ndo dhikri. Moyo utakuwa umemweka Mwenyezi Mungu mbele, na kila analolifanya huyu mwenye moyo moja kwa moja linasajiliwa katika orodha ya amali zitakazolipiwa ujira. Na Mwenyezi Mungu halipi amali ambazo hazikufanywa kwa ajili yake. Kwa hiyo mtu mumin hana budi ili afanikiwe ajenge uhusiano na Mwenyezi Mungu, lazima awe ni mtu mwenye dhikri, na hawezi kuwa ni mtu aliyeko kwenye dhikri bila ya kupiga vita hivi vitimbi vya shaitani. Atake ulinzi kwanza. Wa idha nasiya Allah, Mtume anaendelea kusema, mtu huyu mwenye moyo akimsahau tu Mwenyezi Mungu, moyo wake sasa ukawa yeye na Mungu haukumbukani, basi iltakama qalbahu, shaitani huvamia ule moyo haraka haraka, fawaswasa, akautia wasiwasi, kuushughulisha. Bado zuri akalifanya liwe baya na baya akalifanya liwe zuri pale pale. Dawa, kinga ya mtu kubaki kwenye taa ni moyo wake kuushughulisha na dhikri, dhikrullahi kila wakati.
Na ukikosa dhikri, basi shaitani huchukua nafasi hiyo akafanya shughuli zake za kuharibia malengo. Alladhi, huyu ni kiumbe ambaye au ni muovu ambaye yuwaswisu fi suduri nnasi, anatia wasiwasi na mwanadamu. Yalqa, huwa anaweka lishiddati khubthihi, kwa sababu ya ukubwa wa ukhabithi wake. Fi qulubi lbashari, katika nyoyo za mwanadamu. Sanufu lwasawisi, hutia shughuli na wasiwasi wa namna mbalimbali, kumpendezesha jambo baya au kumchukizisha jambo zuri, ndo namna mbalimbali za wasiwasi. Wal auham, na humpa tuhuma, humwekea humu ndani ya moyo tuhuma mbalimbali, kwamba kama dini imewaagiza wawe ndugu wasikilizane, basi hutuhumiwa, huwekewa tuhuma mpaka wakaanzisha mambo ya kufanya wachukiane wenyewe kwa wenyewe, wagombane. Na wakati huku wanaambiwa kila siku, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahshai wal munkari wal baghi. Nyinyi viumbe wa Mungu mmewekwa kwa ajili ya ibada. Mola wenu, inna Allaha, hakika ya Allah, yaamuru bil adli. Kwa dhamana yenu ya ukhalifa mpo hapo na mnaongozana, lazima waweko waongozaji waongoze wengine. Kwa hiyo wale wanaoongoza wengine wasimamie suala zima la uadilifu juu ya wanaowaongoza. Vielelezo vya uadilifu ni mitume waliopewa mwongozo wa Mungu, na wanaowarithi mitume ni maulamaa. Alulama warathatul anbiya. Wao hawapaswi kujishughulisha na lolote la dunia, wakae kwenye dini ya Mwenyezi Mungu, waangalie ufanisi wa kuitekelezea haki yake, watu wa dini, mashehe. Lakini cha ajabu watu wakuta nao ndo wanasiasa. Watu wa siasa wakagombana kwa sababu ya vyama vao, na wao wanashabikia chama hichi na hichi. Inawahusu nini mashehe, watu wa dini? Wao hawaite watu wawaelekeze kwenye muongozo wa sawa sawa, lakini hapo ndo shaitani kaweka napo katika hizo tuhuma zake, basi kawagawa watu wakawa ndugu, lakini wanajifanya wao wako tofauti, tayari wapigane na watoane roho. Wakati mtume wao anaondoka, anawahusia kwa kuwaambia, la tarji'u ba'di kuffaran, msije mkarudi nyinyi baada ya mimi kuondoka mkawa makafiri tena. Yadhribu ba'dukum unuqa ba'din, mkafikia hali ile ya ujinga siku za ujahili, ikawa baadhi yenu wanakata shingo za wengineo. Nyinyi ni ndugu, kunu ibadallahi ikhwana, nyinyi waja watumishi wa Mungu, lazima muwe ndugu. Sasa shaitani ndo anafanya kazi hiyo, kuwafanya wasikae kwenye malengo. Sasa inabaki inasomwa tu kwenye hutuba za Ijumaa na muhala mwingine, inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsani wa itai dhil qurba wa yanha anil fahshai wal munkari wal baghi. Lakini bugomvi upo, munkari zipo, fahshai zipo, na mashehe wapo, hakuna anayejali kwamba la kweli limefanywa uongo na la uongo limefanywa kweli. Sheitani hapo ndo anayefuatwa, Rahmani kawekwa upande, hafuatwi tena, hajulikani. Ina maana hapo shaitani kashika mpini na anatenda mambo yake sawa sawa kabisa, kwa sababu nyoyo za watu hawa haziko kwenye Mungu, moyoni mwao Mungu hayumo. Kinga peke yake ni kwamba wao wafanye jambo lolote wanalolifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watake ulinzi kwa Mwenyezi Mungu, mambo yao wayafanye kwa jina la Mwenyezi Mungu, halafu watakapokuwa wanakosana marejeo yao ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ndivyo walivyofundishwa. Lakini shaitani anakuwa anazichezea nyoyo za watu wasiokuwa na dhikri, hawana kumbukumbu ya Mungu ndani ya nyoyo zao, anazishawishi anavyotaka. Qala al-Qurtubi, Imam Qurtubi kasema, wa waswasatuhu, na wasiwasi wake shaitani si kama ule wasiwasi wa magonjwa, la. Wa waswasatuhu, wasiwasi wake shaitani, huwa duau li taatihi, ni ule mlingano anaoutaka au wito au agizo analoaagiza watu wamtii yeye, ndo wasiwasi wenyewe. Na yeye taa yake ni kutaka kuhakikisha anayafanya mambo kinyume nyume. Alilolihalalisha Mungu yeye ataharamisha, aliloliharamisha Mungu yeye atahalalisha, analolipenda Mungu yeye atalifanya lichukiwe, Na analolichukia Mungu atalipigia kampeni, atali advertise lipendwe. Ndo wasiwasi wake. Wasiwasi wa shaitani kwenye nyoyo za watu huwa duau, ni mwito. Anawaita watu, anawalingania watu litaatihi, wamtii yeye shaitani kama shaitani, wasimtii Rahmani. Huo ndo wasiwasi wake. Na anaufanyaje wasiwasi kama huo? Bikalamin khafiyin, kwa maneno ya kujificha, si maneno ya kusikiwa sauti. Hajakaa hapo katika mkutano akawahutubia watu hata siku moja, lakini anaongea nao na anawashawishi na wanamkubalia. Kalamun khafiyin, maneno ya kujificha. Ndo kama mfano wa kisasa remote, mtu kakaa huko kwenye kiti chake nyuma au nyinginezo, yeye yuko chumbani kwake anawafungulia watu redio wako ukumbini kwa mitambo ya kileo, au yuko nyumba ya jirani huko, watu wanataka kuangalia TV, basi nenda tayari anawasha kwa viti sasa. Kwa hiyo na yeye shaitani ana utaalamu wa kudili na nyoyo za viumbe. Baya akamfanyia liwe zuri na zuri akamfanyia liwe baya. Yaani mtu anakubali yeye apoteze maisha ya mtu, lakini jambo lake analotaka litimie, na wala haliko katika haki. Na anajua fika kwamba kitendo cha kupoteza maisha ya mtu ni kosa kubwa katika makosa, lakini anafanya hivyo baada ya kushawishiwa. Kwa hiyo waswasatu shaitani, wasiwasi wa shaitani anautia moyoni, huwa duau litaatihi bikalamin khafiyin, ni kumlingania mtu amtii yeye, lakini humlingania kwa maneno yasiyoonekana wala yasiyosikilikana. Yasla mafuhumuhu, ile mafuhumu ya haya maneno huwa yanafikia fi suduri nasi, katika vifua vya watu. Au yasla mafuhumuhu, yanawasili mafuhumu ya maneno ya shaitani ila alqalbi, kwenye moyo moja kwa moja, min ghairi simai sauti, pasi na kusikia sauti. Haji akakwambia ukamsikia sauti, lakini anakupangia jambo wewe ukalipenda au ukalichukia. Wa ila aladhan insha Allah taala. Qul a'udhu birabbin nas, sema nataka ulinzi kwa Bwana mlezi wa watu, maliki nas, mfalme wa watu, ilahi nas, mola wa watu, min sharri alwaswasi alkhannas, naomba ulinzi aniepushe na shari ya wasiwasi wa huyu muovu mwenye kuja kufanya kazi na kesha akarudi nyuma kwa sababu ya dhikri. Alladhi, muovu ambaye yuwaswisu, huwa anashughulisha kutia wasiwasi, fi suduri nasi, katika nyoyo za watu, min aljinnati wannas. Na muovu huyu anaweza kuwa miongoni mwa wanadamu na pia anaweza kuwa miongoni mwa watu. Min aljinnati, min bayaniyatu, shekhe anasema min bayaniya ni ya kubainisha kwamba huyu mwovu wenyewe si wa kabila fulani au mwenye chapa fulani au sura fulani. Ni mwovu anaweza kuwa yoyote katika jinsi ya majini au jinsi ya wanadamu, kwa sababu hawa ndio thakalaini walioletwa duniani kwa ajili ya mtihani, na ndio waliokabiliwa na hisabu na malipo, na ndio watakaokwenda motoni na peponi. Ndio wakorofi peke yao, athakalaini, wanadamu na majini. Min aljinnati wannas, min bayaniyatu ni min harufu ya kubainisha. Ai, inabainisha nini? Maana yake hadha alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi, huyu muovu ambaye huwa anashughulisha na kutia wasiwasi katika nyoyo za watu, muovu huyu huwa min shayatini ljinni wal insi. Huyu anaweza kuwa ni miongoni mwa wale mashaitani wa kijini na pia anaweza akawa ni miongoni mwa mashaitani wa kibinadamu. Ka kaulihi taala, kama maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu alosema kwenye aya nyingine, shayatinul insi wal jinni, mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini, yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura, huwa wanapeana wenyewe information baadhi yao kwa wengine, wakapeana yale maneno yaliyopambwa pambwa ya udanganyifu. Mashaitani. Yani kwa mfano wa karibu ndo kama huu wa sasa, kuna kampeni ya kimataifa ya kukomboa wanawake Kwa hiyo limepambwa suala la udhalilishaji wa kijinsia na likapewa majina mazuri mazuri, sijui kuna mifumo dume na mifumo hii. Kwa hiyo dunia nzima imepewa shughuli ya kuona kama kwamba hii jinsi moja hii imedhalilishwa na lazima ipewe haki yake. Kumbe kwa upande mwingine ndo shaitani kalipamba hilo jambo kwa kutaka kuwatokomeza watu moja kwa moja katika kubadilisha umbile. Wanabadilishaje umbile? Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo kaumba hizi jinsi mbili, wanaume na wanawake, lakini kaweka restrictions. Kasema msikaribie zina, na katika mukaribati zina ni katika vitu vyote ambavyo vinachochea hisia mbaya za matamanio yasiyo halali kwa kutumia matumizi ya hizi tofauti za jinsia isivyofaa. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, huwa alladhi khalaqa minal ma'i bashara, yeye Allah ndiye aliyeumba kwa maji mwanadamu, mwanadamu kamuumba kwa maji. Faja'alahu nasaban wa sihra, na akamjalia mwanadamu kuongezeka kwake, kuja kwake kumewekewa utaratibu wa nasabu na ndoa. Wa kana rabbuka qadira, na Mola wako ni muweza sana. Alichotaka muumbaji kwa mwanadamu, jinsi alivyomtukuza, tofauti kabisa yeye tabia yake na wanyama. Mbuzi anazaa mwanawe dume, dume lile likishakuwa umri na yeye la kupata mke, hata mama yake mbuzi anampandia na wakazaa naye tena watoto, lakini halaumiwi mbuzi kwa kumpanda mama yake wakazaa naye. Lakini mwanadamu yeye kawekewa mipaka mingi. Fajaalahu, Mwenyezi Mungu kamjalia mwanadamu kule kuendeleza kwake kizazi, ili hawa wanakufa hawa wanazaliwa, lakini kuzaliwa kwao wamewekewa utaratibu nasaban wanasabu, kila mtu ajulikane huyu ni fulani bin fulani bin fulani bin fulani, mpaka kumfikia huyo baba yao wa kwanza Adam. Paweko na mtiririko wa nasabu, na haupatikani ila kwa kufuata instruction za mafunzo yaliyotoka kwa Mungu ya dini. Watu waoane kwa ndoa, muhsinina, wafanye tendo hilo hali ya kuwa wako katika kifungo cha ndoa, ghaira musafihin, sio katika njia ya sifahi ambayo ndo zinaa, wala mutakhidhi akhdanin, wala kuchukuana tu watu wakakubaliana wakawekana kinyumba. Musafihin, sifahi ni leo umezini na huyu, leo umezini na huyu, pale unazini na huyu, hiyo ndo inaitwa sifahi. Mutakhidhi akhdani ni mtu kukubaliana japo na mtu mmoja, mpenzi mmoja mwaminifu, lakini ndo mmekubaliana tu kienyeji, mnakaa hamjapitisha ada ya sharia. Si kila jambo limewekewa sharia, taratibu zipatikanwe. Sasa mmekubaliana wenyewe bibi na bwana, halafu wazee wenu tu wanajua kwamba mwenetu binti fulani yuko kwa fulani ndo anaishi naye, lakini ada ya sheria ya dini haijapitishwa. Huyo ndo inakuwa kakaa naye kinyumba. Hayo mambo dini imekataza, lakini jamii imeliachia tu hilo jambo linatendwa na hakuna anayejali. Kwa hiyo hapo pamebadilishwa umbile. Huo ni ushawishi wa aina moja tena mzito kweli kweli, na masala kama haya wasimamizi wake, wachochezi wake ni hawa wa mashaitani wa kijini na wa kibinadamu. Maana mtu akimtaka mwanamke kisha mtongoza siku nyingi kamkosa, basi anamwendea kwa mganga. Mganga anasema hapa umefika. Basi anafanya tu, anaambia hebu nichukulie kibatari dukani, lakini usikitie utambi. Nunua kibatari, utambi, lakini uweke mbali na mafuta japo ya shilingi 100 hivi ilete. Basi anakwenda bwana, ananunua kibatari, anamtaka bibi fulani, halafu niletee na jina lake na jina la mama yake mzazi. Anakwenda mwanadamu huyu mganga, tena Muislamu, shehe, na anayekwenda kwa kutaka hilo jambo lake lazima anasema nakwenda kumuomba Mungu bwana. Anaenda kumuomba Mungu apate kuzini. Sasa Mungu jambo hilo kweli anaombwa? Basi mganga akifika anafanya vitu vyake, taa ile, jina la yule msichana na la mama yake, anaambiwa iwe wewe ukimtaka kule kwako washa tu hii taa. Basi bwana anaenda kuiweka taa ile ya kibatari, hata kama kwake kuna umeme. Akimtaka yule binti na jina lake ndo limo mle kwenye taa, anaiwasha tu. Ikiwaka taa kokote tena huko wazimu unamwingia, anakuja mwenyewe. Hodi fulani yumo. Asema mganga wangu bwana, yule mganga pale mwisho tena. Haya yanafanywa na majini na wanadamu wote, mashetani hawakubaliani na maamuzi ya Mola wao. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoongea hivyo. Shayatinul insi wal jinni, mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini, Yaani wewe mtu Muislamu mzima alafu unamuombea mtu jambo la shari baya la haramu liwe kwa njia za kimazingira. Na mwenyewe pengine yule binti alijitahidi kwa sababu ya imani yake na uchamungu wake, lakini pakafanywa mambo mengine ya kumlazimisha mpaka akakubali kuingia kwenye jambo chafu. Lakini haya yote yanasibu yanakuwa kwa watu wasio na kinga. Maana haya yanaweza yakampata mtu